Leo nina salamu kwa Watanzania wote wanaotazama hii video. Nafikiri ilikuwa sijaitwa kwenye interview, nimeitwa leo na ni hii baada ya kuposti Instagram kuonekana nasafiri naelekea Mwanza. Napenda kukumbusha kwamba huu ni mwaka 2019, ni mwaka mwingine ambao Mungu aliniambia ni mwaka wa kuvunja vikwazo. Lakini Mtanzania wote unaitazama hii video, nataka nikuambie kwamba ninakusalimu katika jina la Yesu na kupenda sana. Ila leo nina vitu vichache ambavyo aliponiita kwenye interview nikasema nitakuja kwa sababu kuna vitu inabidi Watanzania wavifahamu. Sasa wale ambao wanasafiri sasa hivi wanakuja Dar es Salaam, wanakuja kwa ajili ya kumuona mtumishi wa Mungu Prophet Daniel Shillah, wanakuja kuona matendo makuu, utabiri, miujiza mbalimbali ambayo inaonekana kupitia akaunti ya YouTube ambayo inaitwa Prophet Daniel Shillah. Napenda nikwambie kwamba nina mpango leo hii usiku ninaenda na private car naelekea Mwanza. Na hii ni kwa sababu Mungu ameniambia, Daniel, inahitaji ufunge siku 21. Kwa mtu atakayetazama video yako kama ni mtoto wako wa kiroho anaruhusiwa pia naye kufunga siku 21, na mfungo huu utaanza tarehe 13 ambayo ni Jumapili na utaisha tarehe 3. Na akaniambia inabidi nitoke Dar es Salaam kwa sababu ni mfungo ambao ni very serious. Nilipomuuliza Mungu natakiwa nielekee wapi, Mungu akaniambia elekea katika jiji la Mwanza. Nikamuuliza kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sina huduma Mwanza, pia sikutegemea kama angechagua Mwanza, lakini Mungu akaniambia nataka ukapige magoti, na amenielekeza hadi kwenye pori maalum nikaombe kwa ajili ya mji wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Pia ni kwa sababu pia kuna matukio ya ajabu sana ambayo yalikuwa nakwaza roho yangu. Nilikuwa na sense in the spirit natakiwa niombee Mwanza. Kuna mkurugenzi ambaye alikuwa wa fedha, alikuwa ni sister, alijitupa kwenye gorofa. Sio kitu cha kawaida, mnaweza mkahisi ni ukichaa. Pia hata leo kuna mtu amejitupa kwenye hospitali ya Bugando. Pia kuna mwanafunzi amejitupa kwenye mall inaitwa Rock City Mall, something like that. Like, kwa nini watu wanajitupa kwenye gorofa na ni the same place, the same city, Mwanza? Basi nataka kuambia kwamba kuna roho sio ya kawaida iko eneo hilo. Kuna ajali ambazo ni za kimapepo. Kuna something like the ship ili sink. Kuna nini, kuna kivuko kilizama, sijui kuna mashua ilizama, something like that. Kwa hiyo nitakuwepo pale kuvunja roho ambazo sio nzuri, na kadri zikiwa zinaendelea hivyo manake itakuwa inaonyesha Tanzania kuna watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimeacha shughuli zangu zote. Wewe ambaye ulikuwa unasafiri kwa namna yoyote ile ili kuja kumuona mtumishi wa Mungu huko Kenya, huko wapi, huko wapi, basi katika siku hizi 21 stopisha safari yako na uje baada ya tarehe 3 mwezi wa pili Dar es Salaam, na maisha yako hayatabaki kama ilivyo. Kwa hiyo nitakuwepo Mwanza, nitaomba kwa ajili ya hizo roho, nitaomba kwa ajili ya huduma ya Bethel International Ministry na watumishi wa Mungu wote nitawaombea. Nitaomba kwa ajili yako unaitazama hii video, whether unanipenda au unanichukia. Nitaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, nitaomba kwa ajili ya viongozi wote wa upinzani, viongozi wa chama tawala. Nitamwombea pia Rais Magufuli. Pia pengine watu hawanijui vizuri, wanahisi mimi ni mpinga serikali au mpinga. No, no, no. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna juhudi ndogo kubwa pia naziona kwa Rais Magufuli. Kwa mfano katika ahadi yake kuleta ndege, nimeona kesho kuna ndege inakuja, ndege ya 6. Napenda nikupongeze Rais Magufuli, hii hatua ni kubwa, huwa itatusaidia pia sisi watumishi wa Mungu kuvuta watu ambao wanahitaji kutendewa miujiza, watu ambao wanahitaji kuona ukuu wa Mungu, demonstration of power. Unajua maprofeti huwa hatufanyi theory, tunafanya practical. Kwa maana nyingine watu pengine tunashindwa kupata watu kwa support ministry zetu kwa sababu hakuna ndege. Kwa big up Rais Magufuli, na kuombea sana katika juhudi zako za maendeleo. Ninafurahia, wengi hawajui, nafurahia na nakuombea pia. Kwa hiyo nitakuwepo Mwanza, na pia nitapita mikoa yote, napita na private car, sitopanda ndege as usual. Kwa nitapita Morogoro, nitapita Dodoma, nitapita Singida, na kila sehemu ninapopita lazima niweke kituo, nitakuwa nawasalimia watu na wasaidia kama ni kitu Mungu ananiongoza cha fedha au cha maombi, nitakuwa nagawa t-shirt, nagawa sticker for free, na maisha yao hawatabaki kama ilivyo. Kama uko Mwanza sasa hivi, nataka nikuelekeze kwamba upo kwenye akili na ufahamu wa Mungu. Nitafanya ibada Jumapili, ibada hii ya kuvunja minyororo, na itafanyika Mwanza, na itakuwa ni siku ya kwanza ya mfungo wetu. Itakuwa ni siku ya kuvunja minyororo yote ya giza. Kwa kisha ukosi katika ibada hiyo. Kama Unahitaji kufika sehemu ambapo kuna ibada, sehemu ambapo kuna mtumishi wa Mungu Prophet Shillah. Na pengine ilikuwa ndo bahati yako ulikuwa unaisubiri kama hiyo. Hakuna kiingilio, ibada zote ni bure na kuona mtumishi ni bure. Mungu akubariki unaitazama video hii na maisha yako ya mwaka huu. Mungu akakuinua katika viwango na viwango. Ninaonesha wewe unaitazama video hii, Mungu anaenda kuinua katika viwango na viwango. Kama unapokea sema napokea katika jina la Yesu.